Najua unasema mchungaji, je, hakuna wakati Mungu anachoka kunisikiliza? Sikiliza, ukijikuta umeanguka, nenda ukatubu tena. Na ukitubu, Mungu anasema dhambi zako hatozikumbuka tena. Hebu nitakuonyesha leo habari ya mtu mmoja ambaye alijaribu kutumia nguvu zake yeye mwenyewe na matokeo yake yalikuwa ni nini. Sikiliza vizuri, sio nguvu zako ambazo zinatakiwa. Yohana wa kwanza sura ya 5 fungu la 12 na la 13. Kwanza nikupe tumaini, ndipo nikuonyeshe yule mtu ambaye nitakwambia habari zake. Sikia, yeye aliye naye mwana, yaani mwana wa Mungu, ana huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kama unamwamini mwana wa Mungu una uzima. Unasema mchungaji, maana yake ni nini? Haki ya Yesu unavalishwa wewe, na anakupa ushindi wa dhambi siku hadi siku. Wengi wanachoka wanapoona wanahitaji tu kwamba eti akiamka usingizini anakuta dhambi zote ameshinda. Sio hivyo, ni siku hadi siku. Sikia habari ya rafiki yetu Martin Luther ambaye alikuwa ni Mjerumani, alikuwa anasomea upadri, alikuwa ni mtawa wa kanisa Katoliki. Siku moja akiwa peke yake katika msitu mkubwa kule Ujerumani. Unajua Wajerumani mpaka leo wana sifa ya kutunza misitu. Akiwa anatembea, Martin Luther akajiuliza, ninasoma ili niwe kiongozi wa dini, lakini bado nakuta kuna dhambi ziko ndani yangu. Akiwa anatembea, Martin Luther akafikiri kwamba kwa nini sishindi dhambi? Ghafla akasikia radi kubwa inapiga katika ule msitu, akajificha. Alipojificha akasema, Mungu, ukiniokoa na hizi radi nisife, nitakutumikia na sitotenda dhambi tena. Na Mungu akamsikia Martin Luther, na kweli radi ile ikapita, akawa salama. Lakini sikia, alipoamua kuingia katika kozi ya kusoma upadri ili amtumikie Mungu, alikuta shida ndani ya moyo wake. Kila wakati akijichunguza maisha anakuta dhambi. Kila siku, kila siku anakuta dhambi. Akahangaika, hivi nifanye nini ili dhambi iishe katika maisha yangu? Alihangaika sana. Siku moja akaona tatizo ni mwili wangu. Akaamua kuchukua kiboko na kujitandika kwenye mwili wake, akiwaambia mwili, usitende dhambi tena, unanipeleka kutenda dhambi. Akautandika mwili wake, lakini bado dhambi ikawa iko pale pale. Tatizo sio kuutandika mwili, tatizo tunahitaji msaada kutoka nje yetu. Akafungua Biblia siku moja, akaona mshahara wa dhambi ni mauti, lakini akaona wanaompokea Yesu wanahesabiwa haki bure. Akachunguza zaidi, sikia nikwambie, akaanza kupata matumaini, akatubu. Na alipotubu, sikia, Warumi 6:23 ndio ilimpa nguvu. Na mimi nahitaji niisome kwa ajili yako. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Martin Luther akaona kumbe kuna wokovu kwa Yesu Kristo. Kumbe karama ya Mungu au zawadi ni uzima wa milele. Siku moja akiwa katika maono akaonyeshwa dhambi zake. Mojawapo alikuta kupunja watu. Akakumbuka kweli kuna siku aliwapunja watu. Namba mbili, akaona orodha uongo, na akaona kweli kuna wakati alidanganya, na huwa alijiona akidanganya kila siku. Namba tatu, mawazo machafu, na kweli Alikuwa anayaona yanakuja sana. Martin Luther akaona dhambi nyingine, uzembe wa wajibu. Yaani kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye, lakini unakuwa mzembe ufanye. Akaona hii nayo ni dhambi. Akaona nyingine, upotevu wa wakati. Unapiga piga tu mastori, muda unapita bila sababu. Martin Luther akaona kumbe zipo zote, ukijumlisha na kupunja, ukijumlisha na uongo na mawazo machafu. Yule aliyemuonyesha hizi dhambi alikuwa ameshikilia karatasi. Kumbuka nimesema ni katika ndoto, ni katika maono. Martin Luther alipoona yote haya, roho yake ikauma, na lile fungu ambalo alisoma kwamba kuna karama ya Mungu ya uzima wa milele likafutika akilini mwake. Ndipo ghafla kuna wazo likamjia, kamwambia huyu anayekuonyesha haya mwambie asogeze mkono wake. Kumbuka somo la leo linasema sogeza mkono wako. Akamwambia yule mtu, sogeza mkono wako. Aliposogeza akaona maneno yalikuwa yamefichwa, yanasema damu yake Yesu Kristo yamsafisha Martin Luther dhambi yake yote.
Amina.
Shetani hapendi ujue ya kwamba ulisamehewa dhambi. Hataki ujue ya kwamba Yesu alibeba taji ya miiba ili wewe baadaye ubebe taji ya dhahabu. Shetani hapendi ujue, hapendi ujue ya kwamba hata pale msalabani Yesu alimuokoa mwizi time za mwisho kabisa. Hakumuuliza kwa vile ulifanya madhambi ya zamani, shuka ukazungukia nyumba zote za uliowaibia uwaombe msamaha. No, Yesu alimwambia ninakupa uhakika leo hii umeshapokea wokovu tayari. Nataka nikuambie kwamba unayenisikiliza, ukimwamini Yesu unaokolewa. Yohana 3:16 ni wimbo wa Wakristo wote duniani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikia, ili kila mtu, hajasema kila Mwafrika, hajasema kila mzungu. Maadamu wewe ni mtu, ukimwamini Yesu unaokolewa. Hajasema dini wala dhehebu. Maadamu wewe ni mtu, ukimwamini Yesu jioni ya leo unaokolewa. Hajasema kwamba lazima uwe mchungaji au mwinjilisti au mwalimu au mwimba kwaya. Hata kama ni mwanajeshi, ukimpokea Yesu leo unapata uzima wa milele. Yesu yuko tayari. Kazi yake tu anakuita, anakuambia njoo, njoo kwangu, njoo ili uweze kuokolewa. Kuna vitu nahitaji uweze kuvipata kuhusiana na tatizo la dhambi. Hebu nisikilize vizuri, sikiliza vizuri. Kuna vitu vitatu. Kuna dhambi, kuna uovu, kuna makosa. Narudia tena, kuna dhambi, kuna uovu, kuna makosa. Hivi ni vitu vitatu tofauti, na huwa hivi ndivyo ambavyo ukivielewa utajua nguvu ya Yesu na kwa nini anakuambia njoo nikuokoe. Hebu sikia, tuanze na cha kwanza ambacho ni uovu. Uovu ni nini? Uovu ni ile hali ambayo tunazaliwa nayo. Unasema sijaelewa. Ni ile hali ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu. Ni ile hali ambayo tulirithi kutoka kwa Adamu. Unasema bado sijaelewa. Unakuta mtoto anazaliwa, mtu akimwangalia anasema anafanana na bibi yake, anafanana na babu yake, anafanana na mjomba wake. Nina ushahidi wa rafiki yangu mmoja ambaye yeye ni mweupe. Sasa weupe wa rangi ya binadamu, sio weupe wa karatasi. Ni mweupe na mke wake ni mweupe, lakini wakazaa mtoto mweusi ti. Hawa watu wakaanza maneno, huyu bwana kachezewa, huyu sio mtoto wake huyu.
Wao wenyewe wanandoa wamenyamaza kimya. Watu wanaoelewa ile familia wakasema, huyu mtoto anafanana na mjomba wake. Mjomba wake alikufa akiwa na miaka 20. Na huyu mtoto hakuwahi kumuona, lakini ni copyright mjomba wake. Nikisema mjomba wake namaanisha nini? Ninamaanisha ambaye ni kaka yake na mama yake. Akasema, aha, sikachukua tu upande wa mama, bado huyu jamaa kachezewa huyu. Sikieni nikwambie, baba yake ana kidole kimoja cha mguu ambacho ni kikubwa kuliko vingine, na yule mtoto vile vile. Tayari urithi ukaonekana. Nini kilichofanya huyu mtoto afanane vile? Wataalamu wanajua ni kitu kinaitwa chromosomes. Chromosomes zinafanya kazi ya kurithisha. Sasa yeyote aliyezaliwa na Adamu, na maana wewe na mimi tumerithi chromosomes ya kitu kinaitwa uovu. Uovu ni nini? Ni tabia, ni hamu ya kutenda dhambi. Unasema sasa dhambi ni nini? Dhambi ni matokeo ya uovu, ni matunda. Unasema ni zipi hii sasa? Ni uongo, uwizi, tamaa mbaya, zinaa na mengineyo yote. Hizi ni dhambi, lakini zinazaliwa na kitu kinachoitwa uovu. Sasa ukipambana na dhambi huwezi kushinda, maana dhambi yenyewe ni matokeo ya uovu. Ni sawa na mtu ambaye ana mwembe au mpera nyumbani kwake, kila wakati mapera yanaanguka pale, yameoza. Alafu huyu mtu anasema mimi sipendi haya mapera. Kwa hiyo anaamua kila msimu ukifika anatikisa mapera yote anatupa. Sikiliza, msimu ukifika wa kuzaa mapera yatatokea tena. Ndio maana wengi wanasema, pasta, najikuta kuna wakati nakuwa na mwamko wa kutenda haki, lakini baadaye najikuta nimerudia dhambi tena. Sikia, ulitoa mapera tu, ulitakiwa kuung'oa mpera. Ukiung'oa mpera ndipo unapokea ushindi. Hebu sikia nikwambie, wengi wanasema sasa huu mpera nitautoaje? Mpera huwezi kuutoa kwa sababu gani? Uko ndani yako, umezaliwa nao. Unasema kama ni hivyo basi tufe tu sasa, kama uko ndani yetu ni nini? Sikia nikwambie, jana nilikuambia hivi, Yesu alichukua damu na nyama, alivaa mwili ili nini basi? Ili aung'oe mpera ndani yetu, ili ang'oe uovu. Na kwa nguvu zetu hatuwezi, ni mpaka Yesu aingie ndani ang'oe. Unasema pasta, unamaanisha nini? Nataka niongee kwa makundi mawili kidogo kwa dakika ambazo zimebakia. Kwa wale ambao ni Wakristo mmempokea Yesu, mtakuwa mnafahamu hili ya kwamba kabla ya kumpokea Yesu kuna dhambi zilikuwa ni tishio katika maisha yako, lakini baada ya kumpokea Yesu hata huziwazi tena. Ulikunywa dawa gani ili ziondoke hizo dhambi? Hakuna. Ni Yesu mwenyewe alizing'oa kwa wakati. Na kuambia hivi, wewe ambao unasumbuka na dhambi, mpe Yesu wakati. Mwache atende kazi ndani yako kwa hatua. Najua unasema mchungaji, mbona dakika zinaisha hata hujaelezea makosa ni nini? Sikia nikwambie makosa ni kitu gani. Makosa ni kutenda kile ambacho unakijua kabisa ya kwamba ni dhambi na Mungu akakupa uwezo wa kukishinda, lakini ukaamua kukitenda tu kwa faida zako. Narudia tena, kumbuka dhambi unatenda kwa msukumo ambao huwezi kutawala wewe, na Yesu ndiye ambaye anaweza kupa nguvu ya kushinda. Lakini wewe Mkristo, ushindi umepewa na uwezo ukapewa, lakini ukaamua kuirudia ile dhambi ambayo uliishinda. Si kwamba una msukumo ambao uko ndani yako, lakini uliamua tu. Haya ni makosa na yana hatari kubwa sana. Ndio maana Waebrania sura ya 6 Paulo anasema ni ngumu kumfanya huyu mtu atubu, na Petro naye anasema ni shida sana. Kwa nini? Kwa sababu anamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili.
Huwa nikifika hapa wengi wanasema, mchungaji, huenda nimeshatenda hiyo dhambi na huenda sitosamehewa tena. Endelea kufuatilia, majibu yako mbele, utaelewa vizuri. Lakini nataka kusema hili, wewe ambaye uovu uko ndani yako, usipambane kwa nguvu zako, mwachie Yesu. Umewahi kuona gari ambalo lina madereva wawili? Litaanguka tu, litaanguka. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu Pastor Singo, tukawa tunapita barabara za Mataa cha Ng'ombe, na kwa bahati mbaya aliyekuwa mbele yangu alikuwa ndiye wa mwisho, ili taa zile zizuie si tusipite. Na mimi nilikuwa kwenye kasi kubwa sana, nikawa nahitaji kupita wakati taa nyekundu imewaka. Pastor Singo akanipigia kelele, tukiwa na Pastor Ungani pia, akasema taa zimewaka, simama. Kama ningemsikiliza ningesimama katikati ya barabara na tungegongwa. Lakini anapiga kelele, mimi nikakanyaga mafuta zaidi. Kwa hiyo nikapita, hatukuguswa. Sikia nikwambie, gari halina madereva wawili, gari lina dereva mmoja. Kwa nini dhambi inakushinda? Ni kwa sababu Yesu anaendesha na wewe unaendesha. Yesu anaendesha na wewe unaendesha, hufiki. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.